Sasa mwanamfalme, kwa nini usifanye urafiki na watoto wa kifalme, watoto wa matajiri?
Mimi jambo lilonifanya pale nije kuomba urafiki wewe. Mimi nataka unifundishe kuwinda.
Sasa mwanamfalme, kama swala la kuwinda, wewe pale babako ni mfalme, ana jeshi kubwa sana. Anaweza kukufundisha kuwinda na mambo mengine. Sasa mimi mwindaji tu wa kawaida. Sio mwanajeshi. Bana, acha kupoteza muda wako bana, nenda kafanye mambo yako ya kifalme, si maskini tuache bana, tufanye mambo yetu.
Ndugu yangu, kumbuka kila mtu na kipawa chake cha nacho. Majeshi yalikuwa nyumbani yale, yaani wamefundishwa, yaani vipaji vyote wamefundishwa, nguvu, kupigana, kuwinda, wamefundishwa na kaka. Ila sasa nimekufuata ndugu yangu mwenye kipawa cha kuzaliwa nacho. Unipo ulicho nacho, mimi nikupe nilicho nacho. Kwa hiyo sababu na ndugu yangu, naomba tusipoteze muda. Naomba tusongee mambo mengi sana mpaka baadaye kawa kero. Kwa mimi nakuomba ndugu yangu, nielewe.
Sasa nisikilize mwanamfalme.
Ndio.
Kwa kawaida watu ambao wanakuwaga karibu waga mara nyingi waga wanakoseana na waga wana uwezo mkubwa wa kugombana. Mimi sitaki urafiki wetu nigombane na wewe mwanamfalme, utaniweka matatizoni, urafiki utatugombanisha.
Adili, hivi kwa nini unasema hivyo? Labda mimi kuwa rafiki yako, labda ndio niko kwenye matatizo, aweza kupata shida baadaye. Kwa nini unasema hivyo?
Kwa hiyo shida yako kubwa ni kuwinda tu?
Mimi shida yangu kubwa uwe rafiki yangu na unifundishe kuwinda.
Sawa, kama kweli una nia hiyo, sawa, haina shida. Ila pia mimi sitaki tuje tugombane. Cha msingi kama utafuatisha sheria ambazo mimi nitakuwa nakupangia kwamba tufanye hivi, sihitaji ulete shughuli zako za kifalme kama kweli unataka kujifunza.
Ndio.
Kwa hiyo kama ukiwa tayari hata kesho tunaweza kuanza.
Sawa sawa.
Ila ongea na babako kwanza, akisije kuwa shida.
Hiyo ina shida. Asante sana. Tunaenda nyumbani.
Karibu.
Baba, mimi naona shughuli za karakana zile hivi karibuni zitaanza. Ila mimi naona muda mzuri wa kufanya kazi inabidi iwe jioni.
Kwa nini iwe jioni? Ni bora iwe asubuhi.
Maana asubuhi wananchi wengi sana wanaenda shambani na kufanya kazi nyingine za nyumbani. Ila naona ikiwa jioni kwa sababu jana nimeongea na Kabadili, inabidi anifundishe kwenda kuwinda. Kwa hiyo nikaona nikatenga muda huo wa jioni kwa sababu hata jua litakuwa limeshuka na mwingine aende. Hata jasho kidogo itakatoa litoki sana sababu jasho likitoka sana tunachoka sana. Kwa muda mzuri wa kwenda kufanya kazi ni jioni.
Sawa mwanangu, mimi nimekuelewa tena nimekuelewa sana tu. Wewe ndo mtaalamu, wewe ndo unajua hivi vitu vinakuaje. Sina kipingamizi juu ya hiyo. Ila sema tu nilikuwa nauliza kwa nini umepanga jioni, umetoa maelezo, maelezo yako ni sahihi. Kwa mimi nashukuru sana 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 sana.
Ila baba, katika shughuli zile naona wanawake wachache sana hapo, wapo sita tu, naomba waongezeke. Wanawake naomba waongezeke, wale kama 10, naona na wanatoa hapo sita.
Yaani kwenye hiyo karakana. Ina maana wanahitajika watu wengi zaidi.
Lakini naomba sana wanawake wazima, na wanaume wapo wengi sana, ila wanawake wapo sita, tunaomba waongezeke kwa kweli.
Sawa, haina shida. Haina shida, watapatikana. Hilo ndo wasiwasi mwanangu.
Asante baba.
Haya.
Mayanga.
Pambone.
Mbona upo hivyo?
Kawaida nilikuwa nakungojea, sema umechelewa sana.
Maana kuna kazi baba alinipa pale. Nilikuwa naimalizia kidogo.
Basi sawa, haina shida. Uko vizuri?
Niko fresh. Yale beba na ni maji mengi, beba maji mengi.
Maji? Shika bwana
maji ya kule.
Mama. Kile kibuyu cha maji kipo.
Badili. Badili.
Nakuja babu.
Twende bwana.
Haya.
Fresh hapa. Ngoja tuanze. Sasa sio hivyo sasa. Yaani tatizo lako pumzi, yaani ukinani unabana, inabidi ubane alafu unapiga vizuri, sawa?
Asante.
Haya, jaribu tena.
Mwanzo mgumu bwana.
Sio hivyo.
Mwanzo mgumu.
Vitu hivi inabidi ufanye kwa moyo, yani fanya ukiwa na moyo. Jicho moja lipunguze kidogo mwanga. Kama hivyo. Punguza mwanga. Bado kidogo tu, yani kidogo tu utapatia. Shika. Shika. Chukua. Hebu piga goti. Piga goti moja hivi. Niangalie. Hivi. Hivi. Alafu kuona hivi. Twende. Hebu hapa fanya hivi. Kwani hapa hawezi ukiweka hivi, hivi. Ili mshale upite usikukwaruze, shika hivi. Twende. Nyanyua kidogo. Ubinue kidogo. Yaani hapa hapa hapa. Binua hivi kidogo, hivi, twende. Piga hapo. Hapo sawa. Yaani wewe unataka kuoa sasa, utakuwa mzuri wewe. Vizuri sana.
Basi twende bwana.
Fresh, twende tupitie mitego yetu pale afu tuangalie mbele tutafanyaje. Changamka twende.
Mzee Otero,
Naam mfalme.
hebu nipe maripoti, taratibu zimeendaje?
Taratibu zimeenda vizuri kama tulivyozipanga na karibia takriban vitu vyote au zawadi zote ambazo tuliambiwa tupeleke kule zimepokelewa vizuri. Kwa hiyo kila kitu kimeenda sawa. Sehemu nikiingia mimi si mwenyewe unajua hakuna kinachoharibika.
Basi ni jambo la kushukuru, maana naamini kabisa kwamba umefuata vile ambavyo maelezo ambayo nimekupa na safari, naamini kabisa kwamba mlisafiri salama na mlifika salama. Na pia jambo ambalo ninalolishukuru kwamba mlipofika mmepokelewa na wenyeji, mmeishi vizuri.
Ndio.
Hilo ni jambo la kushukuru. Kwa hiyo kitu gani ambacho sasa hivi labda kwamba kinaendelea?
Kinachoendelea kule ni taratibu tu za kwenda kuoa basi.
Mzee Oteva, tuseme asante kwa sababu wewe umekuwa kama mzee wa hii familia. Mfalme anakuamini sana na ndio maana huwa anakupa majukumu pale panapohitajika. Kwa hiyo kilichobaki utakimalizia. Kama umeweza kwenda kutoa posa na kupeleka zawadi, palipobakia naomba tu umalizie. Simama na Fikiri, umuelekeze kama amehitaji kuoa. Maisha ya ndoa anayataka mwenyewe, na Aisha anamuona kaka yake hapa.
Usijali Malkia, huu ni wajibu wangu niliofanya, kwani mzee Hanamo au mfalme Hanamo ananiamini sana, na ndiyo maana sikutaka kumwangusha. Huu ni wajibu wangu Mfalme Hanamo, na kuomba nitoke nafikiri aweze kunisindikiza nyumbani. Asante Fikiri, nashukuru kwa hatua ambayo tumeianzia katika safari yako ya maisha.
Naam.
Na chingine nikwambia tu kwamba Tunu ameniagizia, amedai Jumatano mkutane kwenye mto Luliva.
Kweli?
Habari ndio hiyo. Kwa hiyo nikuombe uende bila kukosa.
Mimi nashukuru mzee wangu kwa taarifa hizo na nakushukuru sana.
Sawa sawa.
Tupo pamoja mzee wangu. Hongera sana.
Basi haina shida, mi unaweza ukarudi tu nikaishia hapo.
Asante. Rafiki yangu,
Msemaje mwana?
Mimi nilikuwa naomba unisindikize kwenye mto River. Ndani kamwone Tunu.
Tunu?
Eh.
Mfalme Mpanga. Nini?
Bana, acha kupoteza muda wako bana, nenda kafanye mambo yako ya kifalme. Si maskini tuache bana, tufanye mambo yetu.
Na hapa ndio wanapochekecha yale madini uliyoyaona pale. Kwa wakishachekecha hapa wanapeleka kule.
Tumekusikia. Tumekusikia kijana na tumefika. Sharti moja. Inatakiwa huyo kijana
Kwa nini umemwacha peke yake mwanangu? Hebu mfuate.
Na wengine hapo wanatamani mwisho wa siku wakishakamilisha masomo yao basi wawe kama wewe, si ndio jamani? Ndio. Sasa mimi nina ushujaa gani ndugu yangu?
Lazima amri zangu zizingatiwe.
Maji. Haya maji machafu.
Niache bwana.
Mimi sio rafiki yako.
Sitaki bwana.
Rafiki yako.
Niache bwana. Niache.
Njama za jini. Amenuia kumuua mwanamfalme.
Jamani katika makolongo katika makolongo katika katika kilele chanazi katika na makolongo
Thubutu kuwaoa maharusi kwa ajili ya kulipiza kisasi cha baba yake.
Hapo zamani za kale alikuwepo mwindaji aliyebahatika kufahamu lugha nyingi za ndege.
Najua ndugu zangu wana Mayanga wote tunatembea kwenye mtumbwi mmoja.
Jamani, munisaidie.
Hilo mimi halinitishi kabisa. Litembo. Na siji kufikiria.
Litembo. Mwamu mkuu.
Makofi kwake.